Hayo yameelezwa na wadau mbalimbali katika sekta ya habari pamoja na viongozi mbalimbali wa dini na wa serikali katika uzinduzi wa siku 16 za kukabiliana na ukatili wa kijinsia katika mkoa wa Manyara. Keneth Simba ni mkurugenzi wa Umoja wa Vilabu vya Waandishi wa Habari Tanzania UTPC pamoja na Zacharia Mtigandi mwenyekiti wa Chama cha Waandishi wa Habari mkoani Manyara MAMEC pamoja na Askofu Peter Konki kiongozi wa dini. Hapa wanaeleza madhumuni ya kuwepo kwa kampeni ya siku 16 za kupinga ukatili.
Vyombo vya habari ni mdau mkubwa sana katika masuala haya. Kwa tunapopanga mipango yetu, tusipange mipango tukaviacha nje vyombo vya habari. Mara nyingi tunapanga waandishi wa habari tunakuja kuwashirikisha waje kuandika tunapofungua semina, tunawashirikisha, tunawapa press release. Ushirikishwaji wa namna hiyo ni hafifu sana.
Kimetusukuma sisi waandishi wa habari tukasema hapana, kwenye hii mikakati iliyowekwa na serikali ya mkoa kupambana na huu ukatili, basi na sisi mbali na kutumia kalamu zetu, hebu tuingie kwenye jamii tufanye vitendo vinavyoonekana.
Hatuwezi kufanikisha maendeleo ya kweli kama bado tunakabiliwa na changamoto ya ukatili wa kijinsia kama vile ukatili wa majumbani, ndoa za utotoni, ubakaji na ubaguzi wa kijinsia.
Ana Fiso ni afisa maendeleo ya jamii mkoani Manyara, amesema matukio ya ukatili mkoani hapa kwa mwaka 2024 yameongezeka ukilinganisha na kipindi cha mwaka 2023.
Kwa mwaka 2020 Januari mpaka Disemba tulikuwa na matukio 5912. Januari Disemba 23 tulikuwa na matukio 8360. Unaona takwimu zinaendelea kupanda, lakini hivi sasa kuanzia Januari mpaka leo mpaka Oktoba tulikuwa na matukio 7893, na takwimu hizi ni wale ambao wanaenda kwenye sehemu za kutolea huduma za afya. Maanake kuna watu wengi ambao wanafanyiwa ukatili lakini hawaendi kutoa nini taarifa.
Baadhi ya wananchi mkoani Manyara akiwemo Epifania Magingo wamesikitishwa kuwepo kwa ongezeko la matukio ya ukatili kwa kipindi cha mwaka 2024.
Hali sio nzuri kabisa ya ukatili kwa masuala ya wanawake na watoto. Tukiangalia kwenye vitendo vya ulawiti sasa hivi kwa mkoa wa Manyara na ubakaji na wanawake kufanyiwa vitendo vya kikatili kwa namna mbalimbali vinakithiri, hasa katika suala la kupigwa. Wanawake wengi wamekuwa wakilalamika sana, wananyanyasika kwenye ndoa zao. Sasa hali inakuelekea inakuwa sio nzuri.
Kutoka hapa mkoani Manyara, mimi ni Marcel Lazaro na hii ni Clouds TV.